Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akiendelea na ziara yake kwa uzinduzi wa kituo cha kukaushia dagaa huko Kiinani, wilaya ya Magharibi A. Akizungumza na wananchi na wajasiriamali baada ya kukagua mashine ya kukaushia dagaa, Dr. Shein amewataka wajasiriamali hao kuendelea na shughuli zao na kuuza bidhaa zilizo bora ndani na nje ya nchi bila ya woga.
Himizeni sana ndugu zangu wavuvi wa dagaa, endeleeni kuvua dagaa na muendelee kufanya biashara ya dagaa. Muwauzie ndugu zenu hapa Unguja, ndugu zenu walioko Pemba, muwauzie walioko Tanzania bara, na muwapelekee ndugu zetu wa nje ya nchi yetu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama mlivyosema, katika nchi ya Malawi na Namibia na wengineo ambao mtapata soko siku za mbele.
Amesema Zanzibar imebarikiwa kuwa na bahari yenye rasilimali kadhaa, hivyo ni vyema ikatumika katika kuwakomboa wananchi kutoka katika lindi la umaskini, akiwashauri kuuza bidhaa hizo hadi Kongo na Malawi ambako soko kubwa hupatikana.
Uvuvi sekta kubwa kwa Zanzibar, kwa sababu sisi tumezungukwa na bahari, bahari kubwa, bahari ya Hindi. Na katika bahari hii nchi nyingi sana zipo kwenye bahari ya Hindi, na sisi ni miongoni mwa nchi hizo. Tuna umoja wetu wa nchi za bahari ya Hindi inaitwa IORA, na sisi ni wajumbe. Kwa Zanzibar uvuvi ndo kazi yetu tangu kale na dahari. Zanzibar ina uhusiano mkubwa sana na nchi ya Kongo tangu kale na dahari. Kuna Wakongo wakiishi Zanzibar wengi hapa miaka hiyo, na ndio maana wanalipenda dagaa la Zanzibar, wanakumbuka ladha yake na uzuri wake.
Naye mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi A, Amor Ali Musa, amesema bara hizo limetumia zaidi ya shilingi milioni 17.1 kwa ajili ya kulipa fidia wananchi waliokuwa wakilitumia eneo hilo la Kiinani.
Baraza la Manispaa Magharibi A katika kukamilisha jitihada za uimarishaji wa eneo hili limeweza kutekeleza yafuatayo: kulipa fidia awamu ya kwanza shilingi milioni 17,105,500, usafishaji wa eneo zilizotumika ni shilingi milioni 5,182,000, upatikanaji wa hati miliki 700,000, gharama za ujenzi 73,803,096, kuimarisha miundombinu ya maji na umeme milioni 2,780,000. Jumla ya shilingi milioni 98,790,590 zimetumika.
Aidha, tayari wajasiriamali hao wameanzisha kikundi cha ushirika ili kuwa na nguvu ya pamoja katika uendelezaji wa biashara zao, ambapo miongoni mwa changamoto zinazokabili ni ukosefu wa barabara za ndani. Pia amesema kuwa changamoto ya ufinyu wa nafasi kwa ajili ya wafanya biashara wa dagaa.
Mheshimiwa Rais, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, lakini kuna changamoto ambazo zinajitokeza katika shughuli zao za kila siku. Kutokuridhisha kwa miundombinu ya barabara za ndani. Jitihada zinafanyika kupitia bajeti yetu na bajeti ya wizara, tuone miundo ya ndani tunaikamilisha kwa haraka iwezekanavyo. Udogo wa eneo kulingana na ukubwa wa wafanyabiashara.